Wanaoingizwa katika daraja takatifu leo, liwe kuombea dayosisi yetu, liwe kuombea kanisa la Mungu hapa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nimshukuru Baba Askofu Sehaba. Ibada kubwa kama hii alikuwa yeye ndiye ahubiri, na aliponiambia kwamba ukahubiri, siku ya kwanza sikuamini, nilikaa wiki nzima. Baadaye nilimwendea nikamuuliza, hivi mhubiri ulisemaje? Akasema, mimi ninaendelea kukuombea wewe, sina jina lingine, ukaseme wewe. Ibada kama hii ndio ambayo Baba Askofu angesema, tukaona moyo wa Baba Askofu anataka dayosisi hii twende wapi? Kwa sababu makasisi wengi wanakusanyika, waumini wengi wanakusanyika na wageni. Kwa hiyo nilianza kuomba kwamba Baba Askofu anataka niseme nini. Nilianza kuandika mahubiri, nikayafuta mara ya kwanza, nikayafuta kwamba haya sio anayoyataka. Nikasema kwani anataka nikaseme nini? Mbona amesema wewe ukaseme? Tena alitumia neno sio ukahubiri, wewe ukaseme. Nikaandika mara ya pili. Yenyewe sikuyafuta, nikasema yabaki kama akiba, ngoja niombe. Nilipoomba nikasema sio hayo. Baadaye nikafunuliwa. Mungu akaniambia, mbona unahangaika? Baba Askofu alikupa tayari hotuba. Baba Askofu amewahi kunipa hotuba yake. Akaniambia hii hotuba nenda nayo unapokwenda ukaiseme. Nikasema nitasema ile ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nitasema maneno nitakayosema, mengine kabisa ni sauti ya Baba Askofu Godfrey Sehaba. Ameniambia ukaseme wewe. Baadaye nikajua, na nyinyi wote mnajua, Baba Askofu amechagua kitabu. Hata niliwauliza wote, kitabu alichochagua Baba Askofu Sehaba ni kitabu gani? Nehemia. Nikasema nitasema Nehemia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo tunasikia Nehemia. Nehemia anasema nini? Kwa sababu Baba Askofu amechagua kitabu hiki na mimi nimekuwa nikikisoma. Na ukiwa kasisi, ukiwa kanoni, ukiwa kama nafasi niliyopewa ya Vicar General, unatakiwa kumuelewa Baba Askofu. Unatakiwa kutekeleza maono ya Baba Askofu, maana yeye ndiye anayeongoza diocese. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapoongoza diocese kwa wakati huu amesema someni Nehemia, tusome Nehemia. Mimi nimechagua Nehemia sura ya 2 mstari wa 17. Sura ya 2 mstari wa 17 ndio nimechagua. Na huo mstari Baba Askofu uko kwenye moyo wake. Biblia inasema kinywa cha mtu huyanena yale ya ujazayo moyo. Kwa hiyo hata mimi nikisema, na mimi nayaamini hayo nitakayosema, na ninaamini Baba Askofu yale ambayo alisema tusome Nehemia ndivyo moyoni mwake anavyoona. Nehemia 2 mstari wa 17 nitasoma. Kisha nikawaambia, mnaona hali hii dhaifu tuliyo nayo, jinsi Yerusalemu ilivyo katika hali ya ukiwa na malango yake yalivyoteketezwa kwa moto. Haya, na tuujenge tena ukuta wa Yerusalemu ili tusiwe shutumu tena. Mnaona hali hii dhaifu tuliyo nayo. Hiyo ni sauti ya Mungu anaongea na Nehemia. Nehemia aliitwa kama sisi tulivyoitwa kwa wakati wake. Wakati wake tatizo lilikuwa Yerusalemu. Yerusalemu kumebomolewa, mji ule wa ibada, mji ule wenye hekalu, mji ule wenye sanduku la agano umebomolewa ukuta wake. Mji uko hovyo hovyo. Nehemia alitoka kule kwa mfalme Artashasta akarudi Yerusalemu, akaenda akawaita watu, akawaambia, mnaona hali hii dhaifu tulio nayo. Kwa nini alisema hivyo? Watu wanaweza kuwa wako kwenye tatizo, wanaogelea tu kwenye tatizo, hawana kiongozi wa kuwasaidia, hawana mwongozo, hawana mtu anayewastua. Kuna watu wako kwenye matatizo, wanakaa katika matatizo, wanaishi kwenye matatizo, hawana wa kuwaambia uko kwenye tatizo, au wa kuwaambia tuko kwenye tatizo. Neno la leo linataka kutuambia, mnaona hali hii dhaifu tulio nayo kwenye dayosisi yetu. Nehemia anasema, nikawaeleza habari ya mkono wa Mungu wangu ulivyokuwa mwema juu yangu, pia na maneno ya mfalme aliyoniambia. Nao wakasema, Haya na tuondoke tuujenge. Basi wakaitia mikono yao nguvu kwa kazi hiyo njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wale waliitikia sauti ya Nehemia, wakaitia mikono yao nguvu, wakaitenda kazi Nehemia aliyokuwa amewaonyesha. Wakatoka wakasema, haya na tuujenge. Baba Askofu Sehaba, umechagua kitabu cha Nehemia, na swali hili ni la maana sana, linataka tufungue macho na kuona hali tulio nayo, tujitathmini, tumetoka wapi, tuko wapi, hapa tulipo tunafanya nini, tunataka kwenda wapi kama Dayosisi ya Morogoro, kama kanisa Anglikana, huko tunakotaka kwenda tutafika kwa njia gani? Tuna mipango gani ya kutaka kutufikisha tunakotaka watu wa Mungu katika Dayosisi ya Morogoro tufike? Hivi ni kweli tunaweza tukajikuta tumefika tunakotaka kufika bila mpango wote? Yaani tu tukajikuta tuna magorofa, tuna mabasi. Tunaweza tukujikuta asubuhi tu tayari Dayosisi ya Morogoro tumebadilika bila mpango wote. Lazima tuwe na mipango, lazima tuwe na mikakati itakayotufikisha huko. Baba Askofu, swali hili la Nehemia linataka sisi makanoni, makasisi, mashemasi ninyi wapya na wamama, makatekesi, malelida, wakuu wa idara, wakuu wa taasisi zetu, wazee wa kanisa, vijana na kina mama, kina baba, wasomi mliosoma, wenye elimu, mlio katika kanisa letu la Anglikana na hasa mliopo katika dayosisi yetu ya Morogoro na hata kwenye familia, wote tujitathmini, wote tujiulize swali hili. Mnaona hali hii dhaifu tulio nayo, jinsi tulivyo katika hali ya ukiwa. Ukiwa maana yake masikini, tunaonekana kama hatuna uwezo. Swali hili linafanana na swali lile alilouliza Bwana Yesu siku ile alipomkuta yule mgonjwa aliyekuwa hawezi, kwenye Yohana sura ya 5 mstari wa 2 hadi wa 9. Kulikuwa na mgonjwa ambaye hawezi, alikaa pale kwenye birika miaka mingapi? 38. Nisome hiyo mistari. Sura ya 5 Injili ya Yohana mstari wa 2 hadi wa 9. Ni swali linalofanana na hili ambalo letu tunajiuliza leo. Huko Yerusalemu karibu na malango uitwao mlango wa kondoo. Samani, Kiswahili ninachosoma kinaweza kuwa tofauti kidogo na Kiswahili cha Biblia yako. Ni Kiswahili maalum. Haleluya. Huko Yerusalemu karibu na mlango uitwao mlango wa kondoo palikuwa na bwawa moja lililoitwa kwa Kiebrania Bethesda, ambalo lilikuwa limezungukwa na kumbi 5. Hapa palikuwa na idadi kubwa ya wasiojiweza, yaani vipofu, viwete na waliopooza, wakingojea maji yatibuliwe. Kwa maana malaika alikuwa akishuka wakati fulani akayatibua maji, na yule aliyekuwa wa kwanza kuingia ndani baada ya maji kutibuliwa alipona ugonjwa wowote aliokuwa nao. Mtu mmoja alikuwako huko ambaye alikuwa ameugua kwa miaka 38. Yesu alipomuona akiwa amelala hapo, naye akijua kuwa amekuwako hapo kwa muda mrefu, akamwambia, je, wataka kuponywa? Hiyo Biblia nyingine inasema wataka kuwa mzima. Hii inasema wataka kuponywa. Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kuniingiza bwawani wa maji yanapotibuliwa, nami ninapotaka kutumbukia bwawani, mtu mwingine huingia kabla yangu. Yesu akamwambia, simama, chukua mkeka wako na uende. Mara yule mtu akapona, akachukua mkeka wake akaanza kutembea. Basi siku hiyo ilikuwa siku ya Sabato. Mtu yule tunasoma kwamba alikuwa amekaa pale muda mrefu sana, miaka 38. Sijui alienda pale bwawani akiwa na miaka mingapi? Maana kama alienda akiwa na miaka ya mtu mzima, labda miaka 20, basi alikuwa anakaribia miaka 58. Alishazoea kukaa pale, yaani amezoea kiasi kwamba wengine wakija wala hashughuliki. Maana yeye anasema alikuwa anataka.
Yuko pale anasema nataka kuingia, lakini kuingia kwenyewe huwa hashughuliki kuingia. Ameshazoea kukaa pale. Nimewahi mimi kukuta watu hospitali hawataki kuondoka hospitali, wamezoea hospitali na vile vitanda na ule ugali wanaoletewa, wanasema siendi nyumbani. Wako watu wamezoea magerezani. Gerezani watu wengine wanaogopa, mwingine kazoea hataki kwenda nyumbani. Wakimwambia muda wako umekaribia, amekunjamana uso, yuko gerezani. Huyu alikuwa amekaa pale birikani miaka 38, amezoea. Kuna watu wamezoea matatizo. Wako waliozoea ulevi, kila siku ni ulevi. Wako waliozoea madawa ya kulevya, wako waliozoea ushirikina, ni kuangia watu. Wako waliozoea umaskini, yaani umaskini ameuzoea kiasi kwamba ndio hali yake na anaupenda, na hana mpango wa kutoka hapo, hana kushughulika. Na hii inaweza kutukuta makasisi, umezoea, unaenda kwenye parishi unazoea mpaka unakuwa kama parishi ilivyo na wewe ndivyo ulivyo. Kama ulikuta nyumba haina rangi, wala huna mpango wa nyumba hiyo ipakwe rangi. Haina ceiling board, huna mpango wala hushughuliki. Huko tunasema nataka, hata kwenye kikao agenda upeleke. Kama unataka nyumba iwe na ceiling board, hata kwenye baraza la wazee hujapeleka ceiling board, sitajiweka zenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio hali yetu. Hali yetu ya dayosisi tuko hivyo. Tuna kwaya zina miaka na miaka, hata haisi hawana. Hata waliokuja hapa wamedandia dandia haisi za watu. Nyumbani mnaomba katika jina la Yesu, barabara tunafunika kwa damu ya Yesu. Lakini unaenda kuingia haisi ya watu wenye mapepo, wameambia pepo leo lichukue damu, lifanye nini? Umeingia kwenye haisi ya watu. Yaani tunashindwa hata Morogoro hapo mjini, hata kwaya tu muwe na haisi yenu ya dinari ya Morogoro, mnashindwa. Tumezoea hali kiasi kwamba tunaona ni kama kawaida. Vijana mmoja tunanunua haisi mmoja tu, vijana maelfu walioko mjini hapa ni kuimba tu basi, vitendo hamna. Ukisema tuonyesheni hata haisi mlionayo iko wapi? Sisemi vijana, kina mama hivyo hivyo, kanisa lote, mitaa yetu. Unajua diocese yetu yote hii yote kabisa, diocese nzima, parishi 117 sasa, dinari 24, hatuna basi hata moja. Hatuna basi hata la kutoka hapa kwenda Gairo au kutoka hapa kwenda Kilombero, hatuna. Hatuna ukumbi wa mikutano, hatuna ukumbi. Haupo Gairo, haupo Kilombero, haupo Morogoro. Morogoro watu wanafunga ndoa siku kwa siku, siku kwa siku, wanakwenda kulipa 300,000, 500,000 kwenye kumbi za watu. Tunashindwa kutepu zile pesa na zingetusaidia zikarudi. Na ukumbi unajua unajengwa kama kanisa hili lilivyojengwa, si nguzo tu, si nguzo tu na mabati hivi na kenji ngapi? Lakini tuko tumezoea hali kama yule mgonjwa wa miaka 38. Tumezoea mazoea mabaya. Mazoea haya ni mabaya sana. Na watu wakizoea hivi huwa wanaitwa walemavu. Yaani tumelemaa. Tumeshafika standard ya kulemaa. Ni watu ambao hatufunguki macho. Hatuoni kama tuko dhaifu. Tumeshalemaa. Mgonjwa yule alikuwa anasema nataka, nataka, yuko pale pale, yuko anajigeuza tu pale pale. Hasogei, hata kama angekuwa anasogea sentimita moja tu, miaka 38 hujatumbukia. Haleluya. Haleluya. Wenzake walikuwa wanakuja. Wakija wenzake wanapita, anasema wenzangu wakija wanaingia, wenzangu wakija. Na sisi hivyo hivyo, makanisa yanakuja yanajenga majengo, makanisa yanakuja yanajenga gorofa, makanisa yanakuja yananunua mabasi, tutapanda mabasi ya wenzetu. Yaani sisi tuko pale pale, miaka yetu watu hawajui, tuko na miaka mingi. Anataka kuingia. Sasa kuingia bila kusogea utapona? Mahali pale masharti yake ni mpaka uingie. Sasa kutaka kuingia na huingii, utapona? Kanisa linatazamiwa kukua, kuongezeka na kuendelea mbele kiroho, Kimwili, kiuchumi na